Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
E bwana, ninachofahamu mimi ni kwamba watoto ni matunda ya maisha na urithi mzuri kuliko wote wa mwanadamu, na siku zote mtu ambaye anatamani kupata mtoto au watoto atajihisi mpweke sana pale ambapo anakuwa anahitaji mtoto alafu anakuwa anamkosa, kwa sababu Mungu yeye ndio huwa anapanga nani wa kumpa, nani wa kumnyima, na sio kwamba anamnyima, lakini yeye mwenyewe anakuwa na makusudi yake, na ndivyo ambavyo huwa anafanya kazi zake siku zote. Pengine hichi ambacho nakizungumzia ni moja kati ya kitu ambacho kinamuumiza sana mrembo Wema Isaac Sepetu, mrembo ambaye anatokea kwenye kiwanda cha Bongo Movie, na kwa muda mrefu sana amekuwa akiliongelea hilo kwamba yeye kutamani kupata mtoto ama kupata watoto ni moja kati ya kitu chake ambacho anakitamani sana sana sana, na sio peke yake, tumeona hata JACKLINE WOLPER na baadhi ya warembo kadhaa nao wamekuwa wakiliongelea hilo swala, na sasa hivi JACKLINE WOLPER ametoka kwenye hilo kundi bwana, baada ya mpenzi wake kuweza kukamilisha, na sio mpenzi wake of course, ni kwamba Mungu mwenyewe ameamua sasa kumbariki neema ya mtoto. Pengine yeye alikuwa anatamani kwa muda mrefu lakini hakumpata, baada ya kukutana na Rich Mitindo ambaye ndiye mpenzi wake kwa sasa, lakini pia sio mpenzi wake tu, ni mtu ambaye amezaa naye sasa mtoto. Na watu walikuwa, maneno yalikuwa mengi sana mtandaoni kuhusiana na mimba ambayo alikuwa nayo, kwamba kama alikuwa anajificha ficha hivi, lakini baada ya muda waliweza wenyewe kuweka wazi, na tumeona picha zimekuwa ni nyingi sana mtandaoni. Pia wa JACKLINE WOLPER alikuwa akimshukuru sana mpenzi wake huyo Rich Mitindo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Wema Sepetu kama tunavyofahamu ni mshikaji wake sana JACKLINE WOLPER. Kwa hivyo baada ya kupata taarifa ya yeye kujifungua na kupata mtoto, Wema aliweza kuandika ujumbe mrefu sana na kuweza kuonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa karibu na JACKLINE WOLPER na walikuwa wakishare kuhusiana na hii hisia yao ya kutamani kupata mtoto, lakini walikuwa wakikosa kama ambavyo wao wenyewe walikuwa wakitamani, lakini Mungu pengine alikuwa na muda wake, na muda wa Mungu siku zote tunasema ni sahihi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Wema ameposti picha ya JACKLINE WOLPER akiwa na Rich Mitindo na kuandika ujumbe mrefu sana ambapo aliandika nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongeaga na hatufichani. Basi kwa maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi. Nakumbuka ulinikatalia, basi karoho kangu kakatulia na kakapoa, maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya, anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani. Sasa ilipofika pointi maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili, sasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea ukawa hata kwenye shughuli sikuoni, sio kama mtu mzima. Nikaunganisha dot na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri, wivu uliokuwepo kwa sanaa, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy and excited for you. Baada ya kusikia umejifungua, nilivyokupa hongera na ukasema asante, kamoyo kalichoma kama pasi. Nikajua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe, ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja au nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mama, my love, umepata furaha yako ya kweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mom P and Daddy P. Allah bariki. Ameandika hayo Wema Sepetu na kumalizia, I'm extremely happy for you too. Tumachozi sasa na tufuta kwa mbali, alafu akamtagi pale Wolper pamoja na Rich Mitindo. Ni wazi kabisa Wema ameguswa sana na kitendo hicho ambacho kimetokea kwa JACKLINE WOLPER. Obvious ni furaha ya mwanamke yoyote kupata mtoto. Pengine utakuwa mwanzo labda atakuwa alikuwa hatamani kupata mtoto, lakini kadri umri unavyozidi kwenda, anavyoona wenzio wanapata mtoto na nini, basi anazidi kumuomba Mungu na yeye walau apate hata mtoto mmoja ili kuweza kukamilisha ile furaha yake ambayo alikuwa akiitamani siku zote. Na unaona ni wazi hapo anamwambia mwenzie kwamba tulikuwa wote na tulikuwa tukiongea siku zote tukipeana moyo na nini, lakini leo hii Ameachwa peke yake. Sio kwa kusema kwamba ana wivu huo, lakini pengine ameguswa sana na mwenzake ambaye alikuwa naye pamoja, Wolper, na leo hii Wolper amebarikiwa kupata mtoto. Okay, mimi hivi ndivyo ambavyo na sign out kwenye story hii hapa ambayo inamuhusu Wema Sepetu, ambapo amempa pongezi nyingi sana mwenzake JACKLINE WOLPER kwa kuweza kufanikiwa kupata mtoto. Na niendelee kukuambia kwamba endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unatupata kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Rick Media kwa story kama hizi zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh tam kabisa. OGI. Mimi naitwa the all time blessed presenter Mirado.